Man, you. Eh? Yaani kwenye herufi wewe nakwambia unaanza ya, ye, yi, yo, yu. Yaani ndio wewe. Eh? Unajua mtoto umeumbika sana, afu watu wanakukatisha na kuita wewe you, wewe unaitwa Yusrat.
Kuanzia leo hii, yani itakuwa mwanzo na mwisho kunisimamisha hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika wasichana wa hapa mtaani kwetu na hichi kitongoji na hichi kijiji kidogodogo hapa ambacho kinapendeza kimechangamka, hakuna mtoto mrembo kama wewe. Unajua hapa kuna wanawake wanajiita wenyewe wazuri, ma handsome, ma beautiful, ma cute, wanavutia wenyewe, watana shati, watana fulana, watana singlendi, watana t-shirt, lakini wewe umezidi.
Baby,
Oh, mke wangu.
nimekumisi.
Unipite mimi.
Niambie mume wangu.
Sasa, umepika nini?
Si unajua mimi tena mume wangu kwenye hilo swala hata waga sichelewi.
Chapika.
Mapema.
Ase, mke wangu kitu ninachokupendea ni hiko.
Okay.
Nakupenda sana.
Fumba macho nikupe zawadi.
Na ndio maana mimi wewe kila siku nikikuona mimi moyo wangu unadunda mara nne kwa mara moja. Huwezi amini. Yaani kama Mungu akikusaidia ukanichungulia sehemu zangu za mwanandani, nimelibwanda. Yaani kwa hofu tu, yani leo nimeonana na wewe jinsi gani mtoto wewe ninavyokupenda mimi. Yusra, jaribu kuwa na huruma mpenzi. Eh? Wewe mdomo koma sio mpenzi. Yaani ndio unataka kuwa mtarajiwa. Jaribu kuwa na huruma. Eh? Ingia katika moyo wangu nikuonyeshe jinsi gani mapenzi yalivyo. Yaani nikuonyeshe utamu wa mapenzi. Wewe mtoto wewe.
Kamuki! Kamuki! Kakamuki!
Zawadi
Yeah.
ya kwangu.
Usifumbue mpaka nikwambie.
Sawa.
Surprise. Haya, fumbua.
Mke wangu umeninunulia. Yaani umenifanyia surprise. Nimeamini hii surprise.
Subiri nikuonyeshe.
Ningekuonesha, simama.
Ungenionyesha nini? Na una bahati wewe. Wewe unamfuatilia dada yako umekuwa trafiki, utamuoa wewe?
Simama sasa kama lijali.
Nyie ndo wale wale nyie Babu Juma kula nkule. Wewe unamlinda dada kwanza, nyie kama sio baba au mama kachiti. Wewe black, wewe white, wapi na wapi? Wewe utampata nani katika maisha haya ya kibinadamu wewe? Nimejitunza toka nikiwa mdogo ndio wewe uje kuniharibu ukubwani wewe.
Bahati yako.
Chali, dadangu ni tegemeo tosha katika familia yetu.
Kwa nini usimwache atimize ndoto zake kwanza?
Okay. Unajua dada yako ananipenda sana. Kumbe unalijua hilo. Ah, kunengeneka kwa nini? Na ukiendelea hivi nitamwambia dada yako.
Sikiliza Chali, huna haja ya kumwambia dada kuhusu hili jambo.
Kumbuka kwamba mume wako anakupenda sana tena zaidi ya sana. Hizi mali, hivi vitu vya kidunia vinapita shoga yangu.
Di, naomba unikome. Tena naomba unikome kabisa. Umenielewa? Mambo yangu mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Kama unataka ushoga wetu ufe, utakufa. Hivi utaacha lini umbea nakuuliza?
Basi sawa, sawa. Lakini shoga yangu, wewe ukumbuke wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu.
Ninachofanya mimi ni kukukumbusha umwache atimize malengo yake.
Na ukiendelea hivi, namwambia.
Sikiliza Chali, ikitokea dada yangu amefeli, utanitambua.
Leo hii kuja kukuelekeza na kukwambia kwamba mume wako unachomfanyia sio kizuri, wewe unaona mimi nakosea. Shoga yangu, utakuja kukumbuka shuka asubuhi kumekucha. Mimi tu nakwambia hayo tu. Kama unaona mimi mbaya sawa.
Ndoa yangu mimi haikuhusu. Unanielewa sijui? Na ushoga wetu utakufa usipoangalia.
Shoga yangu, kama unaona nimekukosea, naomba tu nisamee. Mimi nilikuwa nakuelekeza tu, lakini ushoga wetu sije ukafa. Nisamee mimi.
Muki, tabia ya kuchukua simu yangu bila ruksa yangu nani kakwambia?
Ah, samahani sister, simu yangu ilizima chaji ndio maana nikachukua mara moja nikatoe pesa.
Kwa hiyo uchukue ndo bila kuniomba, si ndio? Sitaki uchukue simu yangu bila ridhaa yangu.
Shemeji yangu asante, nimefurahi kukuona, sijui ni mzima.
Mimi nashukuru Mungu niko salama.
Asante shemeji yangu, mimi kilichonileta hapa, sijui unazijua tabia anazofanya mkeo huko nje. Mkeo ana michepuko kila kona. Yeye ni mtu sasa hivi wa kushinda maklabu huko kwanza. Anakuchepukia humu ndani tena umekaa hata uelewi vitu anavyovifanya.
Hivyo mwanamke, una akili kweli? Unapata ujasiri upi kutoka huko ulikotoka kufika kwa mwanaume wa mtu na kuzungumza maneno hayo wakati unafahamu mimi huyu ni mke wangu?
Bombo Club. Yo, yo. Mapenzi ni kitu cha kipumbavu sana. Yaani nimekuwa mpumbavu, nimepitiza kwenye upumbavu, nimeenda kwenye upupaja na upo mgongo. Yaani hadi umbavu zile nimezipita yani. Yaani sasa hivi yani nimejikuta kabisa na mimi sasa nimekuwa yani kama chura muda wote naanza kubomoleka viuno yani. Yaani oya chuga. Oya. O mwamba. O, babu nisikie babu niko hapa nakuita mwanangu.
Hivi mkali bwana sana kwa sauti kama hivyo.
Shwari mwanangu. Oji. Babu vipi? Vipi baba? Nakupatana tu mwanangu mkono nini fresh? Eh bwana ndugu yangu mimi nina shida.
Hivi wewe kuna kazi umekosa?
Nimekosa tena mimi kazi shemeji yangu kuja kukupa taarifa za mkeo.
Unanitaka?
Shemeji, mimi leo hii nikutake? Wewe si shemeji yangu, yani mwanaume wa rafiki yangu, leo hii mimi nikutake, leo hii nimzingizie mkeo. Makubwa.
Sasa sikiliza. Na kuomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Tafuta nyumba za kwenda kupeleka umbea. Kama shida yako kuvunja mahusiano ya mimi na mke wangu, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Mimi ngoja tu niondoke shemeji yangu, samahani sana.
Wanasema siku zote mwazima jamvi ukianza kupiga piga story, anakuja kwa zima mwingine anaondoka nalo. Mimi nina tatizo ndugu yangu. Umenielewa? Na tatizo langu kubwa sio lazima walisikie watu wengine, ni mwanaume mwenzangu.
Mimi bwana nimepata demu. Alafu yule demu mwenyewe mimi naanza kumuonga, unajua natoa hela zangu. Kwa kifupi ananichuna ni mimi buzi, na buzi lenyewe la Vingunguti sio la kiembe mbuzi. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi nataka mkongo.
Usiwaze kuhusu mkongo ndugu yangu. Mimi ni mtaani pale sikibosi. Kama vipi wapindi timba baadaye maskani.
Yaani ningekuwa naziweza shughuli sana maana nisingeomba mkongo. Ila sasa na shughuli naziweza ila nataka nimkomoe. Hela inauma. Nitimbe.
Timba baadaye maskani.
Eh bwana upo?
Fresh.
Eh?
Ninao. Wewe Yesu unanijua. Mwenyewe nimelipata limanzi baba.
Eh.
Ninamwaga pesa. Lazima nilifikishe. Hapa ndio nimetoka kuchukua mani.
Awe.